Habari na karibu katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Kigodathecreator. Na leo tunaenda kuzungumzia ni jinsi gani unaweza ukawatunza wateja wako mtandaoni ili pale wanaponunua bidhaa zako waweze kurejea tena na kukuungisha tena. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukafanya ili kuwafanya wateja wako wa mtandaoni waweze kurejea tena pale wanaponunua bidhaa kutoka kwako ni kuwa updated. Kuwa updated inamaanisha kwamba unatakiwa uwe more active kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii, nikimaanisha kwamba sio tu pale unapopata mauzo ukaachana na masuala mazima ya kuposti na kuwapa watu good content. Cha muhimu ni kwamba kama wewe ni mfanyabiashara wa bidhaa fulani au huduma fulani, unachotakiwa kufanya ni kila siku uwe updated na uwe unaposti vitu vya msingi ambavyo vitakuwa na impact kwa wale wateja wako. Hii itawafanya wao wajihisi more comfortable na wajihisi wawe wapo karibu na wewe zaidi, na pale popote wanapohitaji kununua bidhaa yoyote ile inahusiana na wewe au huduma yoyote ile ambayo unaitoa, wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiriwa, kwa sababu umekuwa karibu nao na kila siku umekuwa ukiwatengenezea content ambazo wao wanakuwa wanaziconsume. Kitu cha pili unachoweza kufanya ni kuboresha ujuzi wako kila siku katika biashara unaoifanya. Ninamaanisha kwamba kama wewe ni mfanyabiashara wa nguo, hakikisha unajifunza kila siku ni namna gani unaweza ukafanya biashara ya nguo ukawa tofauti na watu wengine, nikimaanisha kwamba uwatreat wateja wako pale mteja anapokuja leo akute ni tofauti na pale atakapokuja mwezi unaokuja, nikimaanisha kwamba uboreshe huduma zako, customer care, pamoja na kupanga bei zako ziwe tofauti na watu wengine. Cha tatu ambacho unatakiwa ukifanye ni kuwatambua wateja wako wale wa muhimu, nikimaanisha kwamba wateja ambao walikuwa na wewe since day one, since unafungua biashara yako, wao walikuwa wanakuungisha na walikuwa wanafanya manunuzi kwako. So unatakiwa watambue na uweke discount kwao ili waweze kuvutiwa zaidi na kuendelea kufanya manunuzi kwako. Pia usisite kuwaambia kwamba wao ni wa muhimu sana kwako na bila wao hakuna biashara. Hii itawafanya wajihisi more comfortable na wajihisi more special na kuendelea kushop katika biashara. Kitu kingine ni unatakiwa uwe unasikiliza zaidi ushauri na maoni ya wateja wako, nikimaanisha kwamba feedback wanazozitoa wateja wako unatakiwa uzizingatie na uzifanyie kazi. Pia pale panapotokea tatizo lolote pale, labda kuna misunderstanding baina yako na mteja, hakikisha kwamba unaisolve kibusara zaidi ili kuhakikisha kwamba yule mteja anaridhika na mnaendelea kufanya biashara pamoja. Huduma kwa wateja ni moja ya kipengele muhimu sana hasa kwenye kukuza biashara yako. Namaanisha kwamba unatakiwa uwe una mazungumzo mazuri ya kirafiki zaidi na wateja wako, uwe pia na uvumilivu na uwasikilize wateja wako zaidi. Hii itakufanya biashara yako kukua na kuaminika zaidi kwa wateja wako. Okay guys, hizo zilikuwa ni njia tano za kuweza kufanya biashara ya mafanikio zaidi kwenye mtandao wa kijamii. Kama una maoni, ushauri, drop comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe katika channel hii for more videos za aina kama hii.